Mfuatiliaji wetu wa tafsiri za ndoto, siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto za kukata mti. Kwa mtu yoyote atakayeota kwamba amekaa chini ya mti, kwa mtu yoyote atakayeota kwamba amekaa chini ya mti au chini ya kimvuli cha mti, basi huyo aliyeota atakuwa na dalili nzuri sana, atapata umri mrefu au ataishi maisha marefu. Na mwenye kuota mti bila matunda, mtu huyo huashiriwa wema katika tafsiri za ndoto. Na mwenye kuota mti wenye matunda bila majani huashiria utovu wa viumbe. Na atakayeota kuwa ndani kwake umeota mti lakini hauna rutuba na umenyauka, endapo mtu huyo yu mgonjwa, basi mtu huyo atapoteza maisha. Atakayeota mti uko ndani kwake lakini hauna rutuba, au umeota ndani kwake lakini hauna rutuba, umenyauka, endapo basi mtu huyo yu mgonjwa, mtu huyo atapoteza maisha yake. Na atakayeota kuwa ndani kwake kuna mti na endapo mti huo umenawiri au umestawi ndani mwake, hiyo ni dalili ya kuzidishiwa nguvu na jina lake litakumbukwa au kuwa kubwa. Atakayeota kuwa ndani kwake kuna mti na endapo mti huo umenawiri au umestawi kwa namna nyingine, basi mtu huyo ni dalili ya kuzidishiwa nguvu, jina lake litakumbukwa na jina litakuwa kubwa kwa wale ambao wanakuwa na majina makubwa. Na atakayeota anakata mti au umeanguka, atakayeota anakata mti au ameanguka kutoka juu ya mti, basi mtu huyo hayatatengamaa mambo yake anayoyatenda au ataachana na mambo aliyokuwa anayashughulikia. Atakayeota ameanguka mtini, atakayeota ameanguka mtini, yani ameanguka kutoka juu ya mti kwenda chini, ni dalili ya kuanguka kishughuli, na muotaji atakuwa na alama ya kifo au ishara ya kifo atakayeota hivyo. Na atakayeota mti wa msipo, mti wa msipo upo katika nyumba yake, hiyo ni dalili njema kwa muotaji au ni dalili ya kupata mamlaka au elimu ya ushahidi au uadilifu. Na ukiota mkonge, huwa mti wa mkonge huwa unaashiria kupata uwezo mkubwa wa mali na watoto, ikiwa utaota mti wa mkonge. Na kuota mti mweupe ni dalili ya kupata mke aliye mwema kwa wale watakaoota mti mweupe. Na kuota mti wa njano ni dalili ya kupata mume au mke mwenye matatizo au mwenye maradhi. Kuota mti wa yasmini au muyasmini huashiria kupata mke tajiri. Ukiota mti wa muyasmini unaashiria kupata mke tajiri au mume tajiri kwa maana nyingine. Na ukiota unaukata au unaung'oa mti ni dalili ya kupata maradhi makubwa au atakufa jamaa yako. Au atakufa jamaa yako. Wakati mwingine kukata mti ndotoni ni ishara pia ya kuvunjika kwa uhusiano baina ya muotaji, mkeo au mumeo, au kuvunjika kwa uhusiano wa mtu yoyote aliyekuwa mwema kwako au aliyekuwa ana msaada kwako. Kwa hiyo ishara za ndoto za miti zipo nyingi sana, tutaendelea kuzifundisha. Tutaendelea kufundisha miti isiyo na majani, miti yenye majani yaliyokauka, faida zake na hasara zake, na vile vile tutafundisha miti ambayo imekatika na miti ambayo imelalia watu au imeangukia watu ukiota. Kwa hiyo ili uweze kupata tafsiri zote hizi na maana zake, endelea kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kwa kuandika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota ili uweze kupata tafsiri za ndoto mbali mbali. Na utapiga simu kama una ndoto yako kupata majibu, utafata utaratibu wetu. Kwa wale wanaohitaji pete za bahati kuweka nyota zao sawa, watachukua namba yetu hapo chini, watatupigia ili kuweza kupata majibu au kupata huduma zetu mbalimbali tunazozitoa. Kumbuka ofisi yetu inapatikana Tanzania kwa wale walio nje ya nchi, Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru. Tupo wazi kila siku kasoro siku ya Ijumaa tu.